Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Godfrey Sambu, ambaye ni mkaguzi kata ya Sanje. Nikiwa natekeleza majukumu yangu katika mikutano mbalimbali na kutoa elimu katika makundi mbalimbali ya kijamii, nilipata taarifa kutoka kwa mtu mmoja ambaye naweza nikasema ni msiri wangu. Aliniambia kwamba katika nyumba fulani katika kitongoji cha Msufini, kijiji cha Musoro Ujamaa, kuna mama ana changamoto. Ana mtoto wake anaumwa, lakini mara nyingi huwa anawekwa ndani, huwa hatoki nje. Hivyo nilipata fursa za kufika katika hiyo nyumba, kwenda kutembelea hiyo familia, nikakutana na huyo mama, nikaongea naye kwa kina. Baada ya kuongea naye kwa kina, ni kweli mtoto wake alimtoa nje na kunionyesha changamoto alizokuwa nazo. Basi alivyoniona huo ugonjwa ambao alikuwa na uvimbe tumboni, niliamua kuandika ripoti yangu ambayo niliiwakilisha katika grupu letu la wilaya Kilombero, ambalo ni la kwetu la kazi, pamoja na grupu letu la ushirikishwaji jamii la mkoa. Baadaye hizo taarifa zilienea ambazo zilienea kwa watu mbalimbali, ndio zikawa zimefikia kwa makundi mbalimbali kunitafuta kwa ajili ya kuja. Lengo kubwa ni kutaka huyu mtoto aweze kupata matibabu ili aweze kutengemaa. Kama mnavyosikia mama yake anavyolalamika, huyu mtoto amekuwa ni changamoto kwake, ameshindwa hata kufanya kazi za uzalishaji, iwe yeye kutunza familia yake kwa sababu ana watoto wengine. Kwa hiyo huyu mtoto mara nyingi huwa ni mtu ambaye ni wa kubebwa, sio wa kuweka mgongoni na sio wa kufanya naye kazi. Kwa hiyo mimi naomba mtu yeyote atakayeguswa na hili tatizo la huyu mama basi aweze kusaidiwa pamoja na serikali iweze kumsaidia ili aweze kurudi ili aendelee kuendelea na shughuli zake za kiuchumi za kila.